Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
Katika kampeni ulikuja Kiuyu, nikasema maneno, yani niliamua vitakavyokuwa vyote viwe, lakini niseme nitakufa nitafanyaje, lakini niseme kwa sababu mimi najua kwa mujibu wa sheria za Zanzibar kusema kweli si kosa, ili mradi usivunje sheria. Nilikwambia watu wote wanaotawala Zanzibar, kila haja yajenga barabara za Kiuyu, Micheweni, Shumba, Maziwa Ng'ombe, ela hazishi barabara hizi zajengwa vipi? Yawezekana kutokana na hasira nilisema ovyo, lakini naomba unichukulie, maana nilisema nawe sema kama wasemavyo wenzio, kisha utafute sehemu uende. Maana najua kufanya wataka sema, lakini nawe sema ile historia yangu, maanake nikiwaandika wale na fulani kansema na fulani kansema, sasa ishapoteza mwelekeo, kwa sababu kile kitabu nitakichoma moto, sitakuwa tena na kumbukumbu zile, nitakichoma. Kwa hivyo kuwaokoa na wenzi wa kuwatoa kwenye ile kumbukumbu za kusema. Barabara umeijenga kiwango cha lami, tena ni moja kati ya barabara za kimataifa. Hongera sana. Kama ni kusema kweli, upinzani ulianza toka enzi ya Mtume. Wengine walisema huyu ni mtume, lakini mimi simtaki. Sasa hayo yaendelea mpaka sasa hivi tusemavyo, yaendelea. Rais Hussein ni kiongozi ambaye miaka 61, 60 iliyopita hajatokea mfano huo. Mimi vyama vyote vya upinzani, mimi MSOLOPA, vyama vyote vya upinzani sina hata chama kimoja nilichosema na mimi nataka. Nilikuwa na asisi, niliasisi kama hili, nikaasisi CUF, nikaasisi ACT. Na lengo kubwa kwa upande wangu mimi ni shida, shida tu, nikiwa na imani kwamba tukipata uongozi mpya tutapata mabadiliko ya maendeleo. Sasa bahati nzuri mabadiliko tushayapata. Marehemu Maalim Seif alisema mkinipa madaraka Zanzibar itakuwa Singapore. Ishakuwa Zanzibar, ishakuwa Singapore hivi sasa, lakini upinzani hauachi. Hapa nishasikia wenzangu wote waliokuja, kila ajaye Dr. Hussein mitano tena. Haya, tupingane tu, lakini mwisho tutakubaliana kwamba Dr. Hussein mpaka afe. Tupinganeni, tupinganeni we, tupinganeni we. Na kila mkisema 20 nendeni mkipinga museme mitano. Hii ni hazina, hii ni hazina. Tukija tukifanya bahati mbaya tukaikosa, mimi na wasiwasi kama dunia itakwisha, tutaipata tena. Huyu jamaa sijuita leo nikisema sana nitakuja kufuru.
Bora niseme, sijui nisemeje. Mkubwa waahidi mpaka yapitiliza, washika madaraka mchele situ mchele wetu maalum una jina wekwa mapembe, sijui jina lilitokea wapi. Zamani ilikuwa tuna Thailand, sasa tuna mapembe. Ulioingia madarakani kilo ya mapembe ilikuwa 2400. Baada ya miaka 4 utawala wako ni 1500. Sasa huu upinzani wa kwamba huyu mitano tena watoka wapi? Na kama ni katiba, kisichobadilika ni safu. Baraza la Wawakilishi kaeni mubadilishe kwamba rais atachaguliwa kwa mujibu wa muda atakaoonekana afaa. Msio kuzingia ndwele saizi kumtulia, lakini ni upinzani. Yaweza kuwa kuna watu wafanye makusudi turudi huko tulikotoka 2400 kilo ya mchele. Ndio maana ya upinzani. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, pamoja na yote uliyoyafanya mazuri, mkiasifu sana yatakuja chafuka, ila pamoja na yote mimi na changamoto ndogo ndogo za fika tatu, lakini hizo ni za kihuruma, za kihuruma tu. Ukiona kwamba raia wangu wafanyie huruma, kwa sababu nyele watulizeni nyie Afrika mko wawili, mtaka nikufahamishe ujue mwenzio. Kuna kijana mmoja aitwa Ibrahim Traore wa Burkina Faso. Yule ndiye mwende sambamba kimaendeleo. Burkina Faso saizi baada ya utawala wa miaka 3, yule kijana msawa sawa na Zanzibar. Sasa kuna hizi ndogo ndogo kama tatu hivi, tunataka ikije ikipatikana nafasi, maana saizi kumchoka sana kimatumizi. Pole sana kwa majukumu, najua kumchoka sana kimatumizi, kumtumia sijui, najiuliza ela hutachukui majani ya kigeuka pesa jamaa pana kupata kaangaliwa mwe isiyekuwa ukampata uwezo wa kutengeza pesa majani. Ha, pesa hii yauliwa mheshimiwa, pesa hii wazipatawa ni mchanga wang'oka pesa. Sasa ukishapumzika, naomba kuna mambo matatu usafishe. Kuna kijibarabara niseme kilomita 0 Kwale kuja hivi kati ya Doa, kuna kibarabara iki cha Wingwiki, watakuja lalamika, maana kuna kijiji kule nako kuna mji mkubwa, ela wao hawaingia, watakuja lalamika. Kuna kibarabara Chupwe nao watakuja lalamika, lakini nimeshakuwa muomba jamvi kwa sababu tulivyokubaliana kwenye ujenzi wa barabara hii ya Kiwi Micheweni, tulikubaliana mwanzo wa Kiwi, ila kule nilikokusudia mheshimiwa hakofikwa ni pale kutoka kijijini mpaka pale tuendapo tukikutania tukifanya mipango ya kwamba maisha uwe rahisi. Saizi kule hakufiki gari, Kukinyesha mvua hata baskeli haifiki. Tulikuja kutana na watu wa mawasiliano, wakaambia mzee Msolopa tuoneshe sehemu ya kuchimba fusi. Ngena nikamwambia hapa chimbani mutupilie fusi. Najua siwezi kusema walikimbia, ila mambo hayajakaa sawa. Naomba angalau kuna mashimo kama 10 hivi hayapitiki, tia baraka zako. Naomba sana mheshimiwa, tia baraka zako. Mwisho, kumpata maendeleo ya barabara zahitajika tuzitunze ili ziishi muda mrefu, kwa sababu waweza kutatua mpaki ya nondo kwenye baskeli wagonga nondo barabarani, wale wafanyiwe maarifa wakipatikana. Halafu barabara yetu ya Micheweni Shumba, Micheweni Kiuyu, huku Shumba, wewe ni Shumba leo? Hii barabara hapa pana nyumba, naomba uandae watu wakakague, si nyingi, lakini ni hatari sana, ni hatari sana, hata kwa mkupunguza bajeti popote pale, lakini wale waondoke, tutakuja kupata hasara kubwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nilikuwa na sauti kidogo kidogo. Nazungumza vipi ili nife nikiwa naridhika, ili nife nikiwa naridhika. Maana nishafanya kazi sana kwenye awamu ya 4. Hivi sasa Micheweni usipopiga kampeni hata moja, niachia peke yangu, na kama umeshinda mpeleke uwanja wa Amani hadharani ukanipiga risasi, alafu na dhambi, maana nasema mimi mwenyewe. Kwa hiyo kwa hayo mwisho nasema hivi, hivi katika kumbukumbu zangu ili zikamilika na mimi nife nikiwa radhi. Siku moja naomba kumbukumbu ya picha pamoja na Rais Msolopa. Hiyo naomba sana ijetendeke siku moja, unaona una nafasi.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.